What's going on, watu wangu wa nguvu wa YouTube channel ya Gosachuma TV, moja kati ya sehemu ambazo tunakutana takribani kila weekend kuweza kudadavua na kuchambua masuala tofauti tofauti ikiwemo soka pamoja na muziki. Hii tukiwa tunaangalia katika engo zote ambazo tunaweza kuzitazama kwa maoni tu, si uchambuzi kama ambavyo watu wanadhani. Haya ni maoni ambayo mimi nayaweka katika kile ambacho naenda kukitazama, lakini pia michezo mingine hapa pia naweza nikachambua pasi na shaka siku nikiona kuna ngumi zimevutia na nini, ama kuangalia mchezaji mmoja mmoja, ama mwanamuziki mmoja mmoja, ama mwanamichezo mmoja mmoja, basi this is the place to be. Gosachuma TV all the way from Alabama, Marekani. Huku ndiko ambako kwa sasa na broadcast kwenye YouTube channel yangu, lakini kuna mambo mengine mtakuwa unayapata kutoka nchini Tanzania kadri ya siku ambavyo zinakwenda. Today we're gonna react highlight ya mechi kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club, mechi ambayo imepigwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, jijini Mwanza unaweza kusema hivyo, na Yanga wakiwa wageni wa Geita Gold FC. What is going on there? What is going on here? What is going on everywhere? Hapa ndio sehemu pekee ambapo tunajua nini kitu gani ambacho kinaendelea. Tuangalie highlights mechi, alafu tunakuwa tunaweka udadavuzi na uchambuzi na maoni mbalimbali katika kile ambacho tunaenda kukitazama. I am a president. Let's go.
Namba 39 kamisa wa mchezo huu wa leo akiwaongoza waamuzi pamoja na timu zote mbili kwa ajili ya mtanange.
Tujikumbushe tu Yanga wametoka kupokea kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Ihefu FC kule Mbarali jijini Mbeya, lakini Ihefu wamesogea katika jiji la Dar es Salaam na wenyewe wamechezea kichapo kutoka kwa watoto wa Kinondoni KMC cha bao 1-0. Kwa hiyo mnyonge, kila mnyonge ana mnyonge wake na mnyonge mwingine ana mnyongeni. So imekuwaje? Tuangalie mechi ambayo Yanga wameshinda mabao 3. Kwa hiyo hii tunaenda kuangalia highlight ya jinsi mchezo ama magoli yalivyoingia pamoja na zile heka heka na kashikashi za hapa na pale.
Wachezaji wa timu zote mbili wakiwa katika hali ya bashasha kabisa. Kikosi cha wenyeji Geita, Sebu Sebu Samson anakaa pale langoni.
Sebu Sebu.
Hawa ni Yanga mabingwa watetezi. Djigui Diarra
Okay, naweza nikarudisha kikosi cha Geita pia, lakini muhimu ni kikosi ambacho kimeanza cha Yanga. Hiki ndio inaonekana kama ni kikosi cha mauaji kwa sababu hapa ambayo unaweza kusema wanabadilishana napo wote sio regular ni kati ya Dickson Job, Bakari Nondo ambapo huwa anacheza sana Ibra Bacca ambaye naye anacheza mara nyingi ila safari hii hayupo. Khalid Aucho kama kawaida, Nzengeli, Mudathir Yahya. Kwenye Clement Mzize hapa mara nyingi alikuwa anaanza Musonda, lakini sasa hivi naona Clement Mzize kama imekuwa chaguo la kwanza la Gamondi hivi mbele ya Musonda. Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua pia naye kuna wakati ana inside and out, kuna wakati anaanzia bench, kuna wakati anaingia, sio regular starter sana, lakini katika mechi mbili tatu hizi tukiangalia iliyopita waliopoteza na hii, Pacome Zouzoua ameanza kama kawaida. Na hiki ndio kikosi ambacho naweza kusema cha mauaji cha Yanga, kimeshushwa kama kilivyo dhidi ya Geita.
Anaendelea kupata nafasi. Khalid Aucho katika safu ya ulinzi. Waamuzi wa mchezo huu ni Abdallah Mwenye Mkuu. Uliopo pale Geita haukidhi viwango. Karibu katika kabumbu. Jibiwa kule bado Maxi inawekwa tena.
Asante. Asante.
Max Nzengeli anacheza ile ngoma, kona inawekwa tena vizuri. Max Nzengeli
Kuna 1-2 anazipiga Max Nzengeli hapa. Hizi 1-2 sijui anazipiga yani
kidhi viwango. Karibu katika
yeye na Aziz Ki pamoja na Pacome wana 1-2 wanazigonga za hatari sana, ni nakupa natokea upande wa pili nipe, na hizi zote playmaker wa hizi 1-2 anakuwa Max Nzengeli. Hebu anza kutazama hapa Max Nzengeli anavyopiga 1-2, kaichukua ya kwanza kamwekea Mzize na Mzize ana assist karibia mbili, anazigonga hizi 1-2 pasi na shaka yoyote, kwa sababu nahisi Wanaambiwa kama hivi.
kabumbu. Jibiwa kule bado
Unaona Nzengeli anapasia ukuta, anampasia Mzize. Nadhani Mzize kama sikosei, kama ama inaweza akawa Aucho, I don't know. So Aucho ni Azizi. Unaona anatafuta mguu wa kushoto. Macho yangu nilikuwa naangalia vizuri, ni Azizi huyu.
Kidhi viwango. Karibu katika kabumbu.
Wanapeana zile pasi za piga nikupe pap, chukua tena naenda.
Jibiwa kule bado Maxi inawekwa tena,
Hii hapa haikuzaa goli, lakini yeye na Maxi pamoja na Aziz Ki wanafanya vitu vya hatari sana. Kama watu wakiwa wanaangalia kwa wasiwasi watawafunga kweli kweli. Hii hapa nipe nikupe. Tizama ya kwanza hii, zinaitwa 1-2 wanazofanya Max pamoja na Azizi.
jibiwa kule bado Maxi inawekwa tena, Maxi Nzengeli anacheza ile ngoma, kona inawekwa tena vizuri, Maxi Nzengeli changanya kule bado Sebu Samson.
Nipe kawekewa tena. Watu wameona. Hiyo nataka.
Ilikuwa ni nafasi nyingine ambapo jitihada na juhudi zake inakuwa manusura kwa upande wa Geita. Tengeneza vizuri sasa, Maxi Nzengeli, Pacome na wekwa kule, Aziz Ki anacheza goalkeeper alinyoosha msuli ule ili kupima uwezo wa mlinda mlango Sebu kwa kule, Aziz Ki anacheza goalkeeper Geri Pacome na wekwa kule na juhudi zake inakuwa manusura kwa upande wa Geita.
Max anaipiga 1-2. Pacome ameipigaje huyu Pacome? Angalia hii ya Pacome na nini hapa.
Tengeneza vizuri sasa, Maxi Nzengeli, Pacome na wekwa kule, Aziz
Kaichukua Maxi kampa Pacome, Pacome kaipiga kisigino. Yaani unaona katika hizi Maxi, Pacome, Nzengeli. Maxi, Pacome, Nzengeli. Wanafanya vitu vya hatari sana.
Ki anacheza goalkeeper alinyoosha msuli ule ili kupima uwezo wa mlinda mlango Sebu Samson.
Amechukua kaiweka.
Mpigaji alipiga vizuri, lakini mlinda mlango alitawaliwa na utulivu pia. Mudathir Yahya na penyezo ile sasa, Pacome anacheza Maxi Nzengeli.
Mwanae kaiweka. Kwa hiyo hata hapa ukiangalia pia ni Azizi, Pacome, Maxi. Maxi, Azizi, Pacome. Maxi, Pacome, Maxi, Azizi. Yaani hapa mbele wamesambaa wao tu, na nadhani wameambiwa moja kwa moja kwamba nyinyi ndio mnaibeba Yanga. Ndicho kinachotokea hapa.
Mudathir Yahya na penyezo ile sasa, Pacome anacheza Maxi Nzengeli.
Kaichukua Azizi kaiweka kwa Pacome, Pacome kampa Nzengeli, Nzengeli kaipiga kichwa.
Kona ka mkubwa kaka kiongozi akiongoza safu ya ulinzi ya timu.
Umeona?
Kevin anaiondosha Pacome, inawekwa tena, inawekwa tena, anacheza mpira ule goal kick.
Pacome, Azizi.
Alijaribu kwa mara nyingine tena, mkwaju ule umekwenda nje juu ya lango la timu. Joyce Lomalisa piga mwamvuli maridadi kabisa, kanzu ambayo unaweza kuuza kwa bei ile ile ulionunulia. Haya, tengeneza nafasi ile sasa, jaribu kuangalia Aziz Ki anaiweka kule, Pacome anacheza pale goalkeeper.
Amepigwa uchochoroni tena kwa Azizi. Azizi anaiweka. Pacome. Unaona imeenda kwa Azizi, Azizi imeenda kumtafuta Pacome kule.
Ilikuwa ni kazi nzuri ya Aziz Ki, aliitoa ile ikatengenezwa kule, lakini goalkeeper Lidaka ukamtoka akaudhibiti tena kuweka hali ya uimara katika mikono yake. Wakati mwamuzi anawaambia wachezaji wa Geita kwamba mnapaswa kusimama hapa na mimi ndiye mwamuzi
Hapa inawezekana Yondani ashafanya mambo yake na Max Nzengeli ni mpya katika ligi ya Tanzania. Max ni mpya and hamjui Yondani ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hapa Yondani kashafanya, kashavuruga vitu vyake, kashavurugwa huko, kashamvuruga huyo Max, anamwambia oya wewe nini unaleta vitu gani? Hapo Yondani anajifanya kama asikii. Unaona, Aucho kwa sababu anamjua Yondani ni mtu aina gani, Mudathiri anamjua Yondani ni mtu aina gani. Kwa hiyo anampoza tu, oya, mwache huyu mwana alichokufanya yeye ajui. Yani hivyo vitu unavyofikiria yeye anaga time navyo. Angalia hapa kilichotokea wakati wanajipanga, sijui ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini wakati wanajipanga Tayari inaonekana Yondani either alimkanyaga au alimtukana au kuna kitu kamfanya, lakini Max kamkanyaga.
ya uimara katika mikono yake.
Umeona Max anachosema kwamba tayari Yondani kaenda kamkanyaga kimtindo fulani, afu anajifanya kama hana time, yani haelewi.
Mikono yake.
Anajifanya na yeye anamsikiliza refa anasemaje, kumbe tayari yeye alikuwa anakanyaga afu anamwangalia refa, anamwangalia kwa sababu anajua kabisa hapa kibendera hawezi kuona. Sasa ndo Max hapa kawaka, huyu mbona amenitimba?
Wakati mwamuzi anawaambia wachezaji wa Geita kwamba mnapaswa kusimama hapa na mimi ndiye mwamuzi mwenye mamlaka.
Oya oya oya, mbona tunatimbana? Yondani kama hataki kuelewa, we muache huyo huyo, tunamjua sisi.
Naam, hatua za kinidhamu, hatua za kinidhamu. Wakati kocha Hemedi Suleiman Morocco, wakati Gamondi naye anajaribu kutoa semina elekezi. Pacome, Pacome tengeneza nafasi sasa, anaweka kule offside.
Imechukua kwa nani?
Clement Mzize kwa mara nyingine tena. Tariq Sefu cheza madhambi
Ni mbona hawajanirudishia mimi ya offside au mbona mimi sijaelewa elewa?
haya, Mzize,
Kwani Azam wana nini lakini na nani na Yanga?
Pacome, Pacome tengeneza nafasi sasa, anaweka kule offside.
Si watuonyeshe vizuri hii.
Clement Mzize
Hii si kama ile ya Simba jamani.
tengeneza nafasi sasa, anaweka semina elekezi.
Wamechora mstari kweli? Oya, watu wangu mnaotazama Azam huko katika uchambuzi, wameicholea mstari hii ama imekuwaje kwaje? Hebu tuambie vizuri hapa, lakini hii ngoma offside. Huyu sikarudi, mpira ushatoka, mpira huu hapa unatokea hapa. Mpira unatokea hapa. Mpira unatokea hapa. No offside. Hii ni kama ya Boko. Hii ni kama ya Boko.
Pacome tengeneza nafasi sasa, anaweka kule offside. Clement Pacome, Pacome tengeneza nafasi sasa, anaweka kule offside.
Hii pasi imetoka kwa nani?
Clement Mzize kwa mara nyingine tena. Tariq Sefu
Ilikuwa offside ile.
cheza madhambi
That was the offside.
haya, mvua ikiwa inaendelea kunyesha,
Gamondi ana mind dakika 42 bila bila.
Gamondi anaona hali si shwari kwake, anakuwa bado yuko chini ya uangalizi, na hii ndio hali ambayo kocha wa timu ya Yanga Miguel
Hapo bado vitu havijachanganya hapo, vikichanganya.
Gamondi, hii kutokana na namna ambavyo Geita wanaziba zile njia yao Yao Kouassi yao yao anaingiza huku Pacome, Pacome maridadi kabisa,
Bwana yao yao. Kang'ang'ana, mpira umedunda dunda, kaituliza, kaiweka. Imo. Pacome ni kama maeneo haya anapenda sana kuzipiga hizi, nadhani hata goli la KMC kama si kumbukumbu zangu zinafanya iana yap KMC, alimtambuka mchezaji kama yule, alimpitia kushoto akaenda kama anaenda upande wa nje kule, afu anaipiga ndani. Imo. Katika mchezo huu kuna moja imevushwa na Aziz Ki kaipiga hivyo hivyo kama ilivyo, kipa kaicheza. Hii ni kama ya pili anakutana nayo anaipiga kama ilivyo katika maeneo haya haya anapiga kama ilivyo. Hii ni sehemu ambayo anapenda kujiposition, alafu nadhani kwenye mazoezi wanafanya kwamba tayari mtu akishaingia winga kule, sasa hivi Yanga wanachofanya mtu akiingia ndani hawapigi tena cross, wanachofanya wanapiga V. Ukiangalia goli alofunga Pacome dhidi ya Ihefu, Clement Mzize alikimbia kama alivyokimbia Yao Yao, afu akaipiga V, Pacome akakutana nayo. Kama ambao umeiona hii Yao Yao naye kakimbia pembeni, hajataka kupiga ka cross, kaipiga V, Pacome akakutana nayo. Nadhani hii ni style ambayo wanaifanya sana kwenye mazoezi.
chunga sana sauti yako asisikie adui zako. Pacome anaachia mkwaju mkali sana, Yanga moja, mkwaju unakwenda moja kwa moja katika nyavu za timu ya Geita. Shuti moja maridadi kabisa, Yao Kouassi alianza kutia kizaazaa katika lango la timu ya Geita, shuti ambalo mlinda mlango Sebu Samson amestukia ngoma imejaa ndani ya nyavu.
Kaiweka jiwe. Nasema huyu Yao Yao ana msuli, ana nguvu kweli kweli.
Yanga moja, Yanga moja, Geita hawajapata kitu.
Jamaa kakimbizwa pembeni kule.
Max
Hii na hili nadhani itakuwa goli ukiliangalia. Imepigwa pia, imepigwa 1-2 ya hatari hapa. Max kaichukua, Max kaichukua kaipeleka kwa Azizi Chapman 2, alafu anairudisha tena 3 imo.
Geita hawajapata kitu. Maxi, Maxi, Maxi Nzengeli anaiweka tena.
Mpira wamecheza watu wawili tu hapa. Max alivyoichukua kaipeleka kwa Azizi, Azizi kairudisha kwa Max, Max kairudisha tena kwa Azizi. Simple like that. Ni watu wanacheza wao wenyewe. Wakati huo chini unamuona Pacome naye alikuwa katika mfumo huu wa kusema hizi kupa nikupe hizi, inawezekana mambo yangeenda vingine tofauti. Pasi ilikuwa anaipokea yeye, kaichukua hivi, ilikuwa pasi inaweza ikaenda kama Max Nzengeli angeamua aichukue hii moja apitishe hapo uchochoroni, Pacome alikuwa anaipata nafasi yake, ila kaikokota alafu kaiweka imo,
Maxi, Maxi, Maxi Nzengeli anaiweka tena. Bao la pili, bao la pili. Mwananchi ameingia na moto mkali. CCM Kirumba anatunisha misuli ile. Max alitengeneza, Aziz Ki akamwangalia Sebu Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya.
kaipiga
Wakati dakika 45 zinakamilika, dakika 45 za kipindi cha pili, 3 kwa Yanga, wakati Geita hawajaotea.
kafunga kwa mguu wa kulia leo.
Cheza tena Pacome anacheza kule, Max Mwaita tena anaiomba, anaijaza, anaimimina kule, Djigui Diarra, Kevin
Hii pressure alopigwa hapa, sijajua huyu beki alikuwa anawaza nini, lakini ukiangalia ukiungo alikuwa na uwezo wa kuanza kwa kaka mkubwa Yondani hapa, au kwa na uwezo wa kuipiga hapa juu. Alikuwa I don't know, kaukokota, sijui ni control mbovu ama imekuwaje mpira mpaka ameupoteza.
Samuel Onditi,
Amepewa pasi nzuri, yuko peke yake. Azizi yuko mbali, nani huyu, Max yuko mbali. Mpira ambao alikuwa anaweza karudisha huyu Konkoni hamna hata kuja kuwa na shida naye.
Kevin
Anatoka huko, Mudathiri anatoka mbali huku, mpira umekuja rahisi, alafu Kevin anamuelekeza kabisa, oya, huu mpira anza juu. Yani Kevin kampa pasi alafu anamuelekeza kabisa, huu mpira nilokupa anza juu. Alikuwa anauanza juu pale, huu mpira alikuwa anauanza juu hapa, ameipokea hivi, alikuwa anaupiga hivi hivi, anauanza hapa. Kama imemshinda kupeleka hapa, mtu anakava, alikuwa anaurudisha tena kwa Kevin. Kevin alikuwa anaurudisha nyuma. Kwa hiyo hapa inachezwa na maelekezo. Umekuja kataka kutuliza wakati mpira ulikuwa unaenda pale, basi alivyotuliza hapa mpira umedunda, uwanja wenyewe ndo kankumbe kankumbe, mtu kaupitia
Samuel Onditi anapitia pale bado, Max Nzengeli,
kauweka. Hiyo ukipiga juu kidogo kipa, goli alofunga nalo la kinyama sana, kupiga chini wakati kipa analala chini.
bao la tatu. Baya safu ya ulinzi ya timu ya Geita
Kylian Mbappe, Maxi Mpia Nzengeli.
na wagharimu kwa mara nyingine. Yanga wanaandika bao la tatu, bao la tatu. Max Nzengeli anapeleka tena kilio, bao la tatu baada ya makosa ya mchezaji wa timu ya Geita Samuel Onditi.
Umeupitia mpira.
Pengine atatafuta maneno mazuri ya kuwaambia washabiki wa timu ya Geita kwa kosa alilolifanya na anastahili kulijutia.
Du.
Mpira ambao ulipitiwa na Mudathir Yahya, fungua ule ukurasa wa mabao haya. Koko anacheza goalkeeper, anachezwa tena ndefu huku, pangua goalkeeper Sebu Sebu katika harakati za kuania mpira ule, alikwenda Sebu Sebu akagongana na mlinzi wake Kevin Yondan.
Konkoni. Ish. Ila hata hajagongwa huyo. Hamna aliyemgonga. Kipa kaamua kulizua.
Haya.
Haya bana, hiyo ndo Yanga baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-1 wameondoka na clean sheet kwa mara nyingine tena katika dimba la Kirumba, Na kwa sasa kwa muda tu wako nafasi ya pili, ligi ikiongozwa na Azam FC. Lakini kesho Simba dhidi ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate. Tutaenda kuchambua nao pasi na shaka kutokana na yale matokeo yatakayotokea, lakini kwa sasa please like, comment, share. Nani ni mchezaji muhimu zaidi Yanga kati ya hawa watatu? MAX NZEGELI, AZIZ KI, PACOME ZOUZOUA. Hebu niambie katika hawa watatu nani ni key player wa Yanga? I am President, salute.